Kwa majina yangu naitwa Alfani Saidi Shobo, ni kocha msaidizi wa Kaizer Chiefs. Kwa jinsi ya timu zilivyokuwepo, timu ilijipanga hii robo finali, tumejipanga. Tulipata makosa machache ambayo tulitumia wenzetu wakatuadhibu, ila tumeshinda goli 5. Hii ni mechi yetu ya karibu ya tatu tumecheza. Na hat-trick 2 tunazo sisi.
Mechi kadri ilivyokuwa inazidi kwenda mambo yalikuwa yanazidi kuwa mazito pale. Ukiangalia kipindi cha kwanza mlionekana kufanya vizuri, lakini kipindi cha pili mwishoni tukaona goli zinaanza kurudi, na hiyo ilikuwa baada ya kufanya mabadiliko baadhi ya wachezaji. Shida ilikuwa nini? Game plan ilikataa ama kulikuwa na nini? Au mlijua mechi imeshaisha?
Cha kwanza tuliangalia kwa sababu ya jinsi ya timu tulivyokuwa tunacheza, tukaona kwamba mapungufu sasa hivi tuwape nafasi wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo makosa tuliyofanya sisi ni kufanya sabu mbili za mkupuo. Tukatoa eneo la striker, tukapunguza, tulivyoingiza wale, ina maana joto lao lilichelewa kupasha mapema. Ndio endapo wenzetu wakatuadhibu wakarudisha magoli mawili ya faster faster ya haraka.
Salamu zipi sasa unawapeleka kwa timu ya pasi na shaka mechi ya mwisho tutakutana na Mtanda?
Mechi ya mwisho tupo na Mtanda tarehe 26. Kama ratiba itabadilika tutaambiwa mbele, lakini tunajiandaa zaidi ya hiki tulichojiandaa. Tunaahidi mashabiki wote wapenzi wa Kaizer Chiefs kwamba leo tulikuja tu kuwaonesha kwamba tuna nini, lakini siku ya tarehe 26 ndo tunakuja kumaliza kila kitu. Tuna hat-trick nyingine.
Poteza magoli 5-3. Shida ilikuwa wapi? Maana kipindi cha kwanza ndio mmeruhusu magoli mengi zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kumaliza mchezo salama. Tumecheza vizuri na tumeweza mchezo salama, hakuna majeruhi kwenye timu yangu. Lakini nafikiri ni mambo ya mpira, tumeanza kwa kuwa tumepoa sana. Wachezaji wangu walianza kwa uoga na wasiwasi kidogo mpaka wakaruhusu magoli, lakini nafikiri baada ya kusoma mchezo tukaona wapi tulipokosea. Baada ya kufanya sabu, nashukuru Mungu tumepata hata hizo goli tatu, tumeweza kupunguza idadi ya magoli.
Ilionekana baada ya kuingiza baadhi ya wachezaji hasa yule namba 2 yule, lakini kuna sababu ambazo ulizifanya kipindi cha pili zilionekana kulipa sana. Ilikuwa ni game plan ama kuna shida ilitokea katika wale wachezaji ambao leo hiyo wa kwanza?
Tulipanga first 11 vizuri, tukacheza mpira, tukaona mapungufu baada ya kipindi cha kwanza kuisha, tulivyoingia vyumba vya kupumzika, tukaona tulipokosea ni wapi, wapi tunatakiwa tufanye sabu, ni nani tumpumzishe, kwa sababu wachezaji ni mpira, anaweza akaingia akiwa fit, lakini baada ya kucheza akatokea yupo kwenye mchezo. Kwa hiyo tulifanya sabu tukafanikiwa kupata hizo goli. Nafikiri ni game plan pia, lakini pia ni sehemu ya mpira.
Mechi ya mwisho mtakwenda kucheza dhidi ya Mtanda. Mnajiandaaje kukutana na timu ya aina hiyo?
Mtanda tunawafahamu, wanatufahamu, sio wageni kwetu, sio wageni kwao. Lakini naamini tulichokiona leo kwenye huu mchezo tutaenda kukifanyia mazoezi na tutaenda kukirekebisha kwenye uwanja wetu wa mazoezi. Naamini mechi inayofuata itakuwa ni mechi mzuri sana na naamini nitatoka na ushindi.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.